Shaddai.
Amen.
Asante Yesu mwana wa Mungu. We bless your holy name. So our Bibles, we are going to learn about growth. Kuongezeka. Kuongezeka. Tutajikumbusha mambo machache alafu tutaendelea. Tutaendelea mbele kidogo ili tuweze kufunguana. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 hadi ule wa 10. Kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 hadi ule wa 10. Hebrews 5, we read 8 up to 10. Just speedily. Then from there we are going to read the book of John chapter 5 and verses 19. John 5 and verses 19. Oh, good. God bless you. Anza 7. Anza 7. Tusianze kitu kinakaa kama kimeanza. During the days of Jesus' life on earth, he suffered, he offered up prayers and petitions with fervent Christ tears to the one who could save him from death, and he was heard because of his reverent submission. Alisikiwa kwa jinsi alivyokuwa mnyenyekevu. Oh, enda 8 sasa. Enda 8. Though he was son though he was, he learned obedience from what he suffered. Naomba tafuta ile New King James Version, kutoka kwa International Version. Son though he was, he learned obedience from what, yes, God bless you. Inasema though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered. Kuongezeka kunaletwa na kutii. Bila kutii hakunaga maongezeko. Kwa hivyo Yesu alitii, japo alikuwa mtoto wa Mungu, alijifunza kutii katika mambo yote aliyopitia magumu. He learned to obey God. So the reason why Jesus was blessed, kwa nini Yesu alibarikiwa? Kwa nini Yesu aliinuliwa akapewa jina lipitalo majina yote? Maandiko yanasema japo alikuwa mwana, alijifundisha kutii kwa mambo yote aliyopitia. Kwa mambo yote aliyopitia. And the Bible puts it very clear, he learned obedience by the things which he suffered. So mateso yanaweza kuja kwa kipimo cha wewe kuongezeka ama kuanguka katika maongezeko. Na kwa hivyo kama Yesu angevumilia, asingeongezeka, asingeitwa mwana wa Mungu aliye hai, asingepewa jina ipitalo majina yote. That to tell you, Church of Christ, Jesus himself suffered, but he obeyed. So I want us we suffer in this world, which is not ours, may we learn to obey God in our suffering. May we learn to obey God. Tusianze maisha ya shortcut. Tusianze kuepaepa. Tusianze kurukaruka. Tusianze kutafuta njia zetu wenyewe. Though we are suffering, let us obey God. Because our obedience brings growth in our life. Ni lazima uelewe kama mwana wa Mungu, hakuna kitu unachopitia Mungu hajui unakipitia. Hakuna hali uko ndani mwayo ambayo Mungu hajui uko ndani mwayo. Hakuna shida unapitia ambayo Mungu hajui. Kila lolote unapitia Mungu analijua. Unaelewa hivyo? Tusiimbe hayo maneno. Na kwa hivyo kuteseka kwako, the suffering you are into, may you result in obeying God. Hata kama umesemwa, enda ushirika, tii sauti ya Bwana ya kwamba tunapasa kukusanyika siku zote. Kwa sababu wale waliacha walianguka. Hakunaga mtu ambaye amefuzu katika safari ya mbinguni. We are all disciples of Jesus Christ, learning on daily basis. We are all children of the Most High. Hatunaga referent kwa Yesu. We are all children of the Most High. So we learn daily and we suffer daily.
But we obey daily and growth comes daily. When we obey, we allow growth to take place in our life. Man of God, twende hiyo ingine. Na tukimaliza uniitishe soda, naona leo umechangamka. Twende hiyo ingine ama ulisahau sasa? Nipunguze soda. John 5:19. Tulikuwa John 5:19. Alafu sasa tutaenda Romans 6:16. Nataka uwe mbio mbio. John. Andika mahali kwa karatasi ndio tusichelewe. John 5:19. Alafu sasa Romans 6:16. Uwe uko tayari tukimaliza kusoma. Then Jesus answered and said to them, most assuredly I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what he sees the Father do. For whatsoever he does, the Son also does in like manner. Mwana hatendi jambo lolote isipokuwa lile ambalo baba yake amemwagiza. As a believer, you need to be obedient to do what pleases God. Usifanye vitu vyako, utavunja growth. Yesu alipokuwa hapa duniani, maandiko yanasema alifanya yale mambo peke yake ambao baba yake alikuwa anayafanya. So I want to lay a foundation ili tuendelee kidogo. Nasemaje watu wa Bwana? Ni vizuri hata sasa ukajiuliza, je, yale mambo ninafanya yanapendeza Mungu? Kwa sababu kama yale mambo unafanya hayapendezi Mungu, there will never be growth in your life. Lazima siku zote kile kitu unakifanya kiwe ni mapenzi ya Mungu hapa duniani. Whatever you do which is against God, then it hinders your growth. So the Bible says the Son does nothing but what he sees the Father doing. May we cooperate and allow our lives to do what God wants us to do. Katika kila kitendo unaenda kufanya, jiulize kama Mungu angetaka ufanye hivyo. Katika kila maneno unaongea, jiulize, Mungu je, angetaka niongee hivyo? Katika kila mienendo unaenda, jiulize, je, Mungu angetaka nienende hivyo? Because those things hinders growth. Vitu hivyo ambavyo unafanya ambavyo Mungu angetaka ufanye vinazuia kitu inaitwa growth in your life. So my friend, 16. Nataka tukisoma moja unaenda hiyo ingine, ndio maana nimekutanguliza mbele. Do you not know that to whom you are present, you present yourselves slaves to obey? You are that one slave whom you obey, whether of sin leading to death or of obedience leading to righteousness. Maandiko yanasema ya kwamba mmekuwa watumwa wa kile kitu mnachokitii. Mnachokitii ndicho mmekuwa watumwa. Alafu inajieleza yenyewe. Whether of sin leading to death, either nyie ni watumwa wa dhambi inayoelekeza watu kwenye mauti, ama number 2, or obedience leading to righteousness. And the Bible says righteousness exalts a nation. Every family in JCC here, we are supposed to be blessed. Kila familia ya JCC inastahili kubarikiwa, maana tumemtii Mungu, na Mungu tukimtii, kule kutii kunatuongoza kwenye maisha ya haki. Without obedience there is no righteousness. Righteousness is a result of obedience. Hakunaga haki ya kuombewa wokovu. Haki inatokana na mwanadamu kutii Mungu. Ukitii Mungu unaishi maisha ya haki. The Bible says righteousness itself exalts a nation. Unaanza kuinuka, unaanza kuongezeka, unaanza kupanuka. Mwaka ukiisha una kitu unaanza ukaangalia ukasema, mwaka huu kuna kitu nimefanya, kuna kitu nimeongezeka. Hatustahili kumaliza mwaka na hujaongezeka chochote. Hata kama hujaongezeka kipesa, ongeza mtoto, angalau uonekane unaongezeka.
Sasa kama hujaongezeka kipesa, si utafute mahali pengine uongezeke. Kama mlikuwa wawili muwe watatu, na kama mlikuwa watatu muwe wanne, kama mlikuwa wanne muwe watano. That's also growth. Growth. First Peter 1:14 to 16. Obedience to God leads to holiness. Kumtii Mungu kunatuelekeza katika utakatifu. Utakatifu sio swala la kuvaa vitambaa kwa kichwa. Ni swala la kumtii Mungu. As obedient children, not conforming yourself to the former lust, as in your ignorance. 15. That is, he who called you is holy, you also be holy in all your conduct. As obedient children. The verse you have read there, 14. Asema, as obedient children, not conforming to the former lust. Tamaa, vitu vile ambavyo kabisa unaona havipendezi Mungu, lakini unavitamani, kwa sababu kuna vitu vingi havipendezi Mungu hii dunia, ila kwa sababu sisi ni wanadamu vinatuvutia. The Bible says, do not conform to them. Do not conform to those lusts. Obey God. And as he is holy, you shall be also holy. Kuna vitu ambavyo tunavifanya viko kwa miili yetu. Sitaki kuviongelea, sitaki kukuharibia hewa. Nataka ukitoka hapo ngojeni batiza watu. Lakini kuna tu vitu vya ajabu ajabu. Watu wanavaa vitu vya aibu. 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 Tamaa. Tamaa. Vitu ambavyo unaweka kwa mwili lazima uvipime, visiangalie dunia, viangalie Mungu. Kwa sababu vile unaonekana, wacha kusema umeokoka roho. Hatuna daktari wa operation ya rohoni tukaona roho, tunaonaga mwili, maana mwili ni matokeo ya mambo yaliyotendeka rohoni. Roho ikiwa safi, mwili uko safi, utaishi bila kutamani vitu ambavyo havimpendezi Bwana. Vitu havipendezi Bwana. Tumejaza kanisa la Mungu ulimwengu, dunia, a lot of work. And there is no spiritual growth at all. Ukianza kujaa vitu vya dunia, maombi yako yatakufa. Utaanza kuuliza, naomba lisali moja nikiombea nini? Na una matatizo. Matatizo yale uko nayo. Can I tell you something? Growth iko hata katika maombi. Juzi nilikuwa nimepigia Pastor Martin simu. Tukaongea, nikija kuangalia simu nilikuwa nimeongea na Pastor Martin almost 1 hour, na nilikuwa nimekata simu. Na sikuwa najua kama tumeongea 1 hour. Leo we are struggling to pray. Why? Because of the lust. Tamaa. Tamaa zinaua mito ya Bwana. Ukijiingiza kwa vitu Mungu hapendi, mito inakatika. Ikikatika, there will be no growth. Kutakuwa na kushuka. Ndio maana ulikuwa unaomba, sasa umeshuka. Uko 25, 20, 15. Na unaongea na lugha za mwili, zile za roho zilikufa. Lugha za roho zinaletaga growth. Unatoka kwa maombi unasikia amani, unasikia furaha, unasikia unaenda kupokea kile umeomba, kwa sababu umeomba katika roho. Lakini wakati unaomba kimwili, hata ukitoka unajua hakuna kitu imefanyika. Unatafuta kitu ya kukuboeshoka, yaani umeboeka maka, unatafuta kitu. I want to say, kill lust. The Bible says, conforming yourself to the former lust. Vitu vya zamani. Vitu vya zamani. Wakati niliokoka, nilienda Taveta nikanyolewa kastaili. Wakati kulikuwa na wokovu. Nakwambia nimekuja kwetu kijijini, kila mtu aliangalia. Yaani nilichekelewa mpaka nikarudi kwa kinyozi. Sababu nilionekana nimenyoa kama mtu hajaokoka. Fanya kichwa yako ikae kama ya mtu aliyookoka. Mna vichwa vingine vibaya, havikai kama Yesu aliwahi tembea huko. It hinders growth. Lust hinders growth. And the Bible says it's an ignorance. Ni kutoelewa. It's an entrance.
You live an ignorant life. Unasema hata kama nitavaa hivi na nimeokoka. Wokovu hauji kwa kulazimishwa. Wokovu unakuja kwa kutii Mungu aliye hai. Aliye hai. So when we allow spiritual growth, tukiallow spiritual growth, kuna mtu atakuja hapa na uchawi wake, aangukie hapa akufe, kwa sababu amekuja katika nchi iliyo na uwepo wa Mungu aliye hai. Kuna mzinzi atakuja hapa awake moto kwa hiyo kitu, atoke hapa akipiga ukunga akienda town. Ni mambo wameniloga, wameloga. Hakuna mtu amekuloga. The power of God in this place cannot allow you to stay in our midst. Lust in that spiritual growth. Tamaa, tamaa mbaya huua kukua kwa kiroho, huua maisha ya utakatifu. Utakatifu ni maswala ya kuhakikisha kitu chochote Mungu hataki unaweka pembeni, unatembea na vile vitu Mungu anavitaka. 2 Corinthians chapter 10, let us read verses 4 and 5. Obedience through life is spiritual victory. Utii katika maisha haya kunaleta ushindi wa kiroho. Once you obey in this life, you are now marching to the life of victory in Jesus Christ. For the weapons of warfare are not carnal, but mighty in God, pulling down strongholds. 5, verses 5. Casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Ukiwa na utii, Bwana atakuvika silaha zenye nguvu, silaha ambazo sio za mwili, silaha za kiroho. Utaangusha ngome, utaangusha vitu ambavyo vinakataa usifanikiwe. Kuna ule mama alikuwa anawaambia siku ile ya crusade, nilikuwa nimemdunga ka kitu akuje ibada na hakuja, lakini baada ya ibada akanipigia simu akaniambia, "Pastor, tangu umeniombea kazi ninaenda kila siku, naenda kila siku." Hata siku ya Friday alikuja kwa revival. I'm so sorry, watu wengi ambao umeokoka wa zamani hamkujagi revival, na siwahukumu, endeleeni kutokuja. Kile kitu nataka kusema, he came na akaniambia, "Pastor, tangu mimi umeniombea hata watu wameanza kunipiga vita." Allah. Nasema watu wanampiga vita kwa nini? Kwa sababu wale watu walikuwa wanamloga. Sasa wakimloga inakataa, kwa sababu kuna neno la mamlaka lilitamkwa juu ya huyu mama, neno la nguvu lenye mamlaka ya Bwana. Nikamwombea tena, anaamini kuanzia wiki hii inayokuja atakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Can I tell you something? Kuna vitu vinaweza kukuzuia usiwahi fanikiwa, zinaitwa nguvu za giza. Usiwahi ignore nguvu ya giza hata siku moja. Ignore the power of the devil for your fall. Usiseme ya maneno siwezi logwa. Waokovu analogwa, waokovu anafungiwa njia za kazi, wanakaa manyumbani. The Bible says if you obey God, you can cast it down even arguments. Mabishano na kila kitu chote kinajiinua kinyume na knowledge ya Mungu. Knowledge ya Mungu. Bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Hayo ni mambo yanaweza yakaonekana juu ya mwamini aliyemtii Mungu, aliye tayari, aliyeamua nitamtii Bwana. Wachana na story unaambiwa eti wachawi hawana nguvu. Wewe, tukanisa tumefungwa na wachawi. I'm telling you. Nilikuwa namsikiza Lai akasema wachawi siku moja wameamua kuja kuloga kanisa la JCC Bamburi. Wakaja pale kwa kale kadaraja ndio uingie. Waliloga the whole night. Wakaamukia hapo. Maana nguvu ya Bwana iliyobebwa na ile kanisa haikuwaruhusu waloge kanisa. There is power in God in the name of Jesus Christ. Wakati alikuwa ng'ambo, kuna watu waliamua kuja ku grab land ya church ya Bamburi. Bamburi Church imebarikiwa. It owns more than 90 acres. So walikuja ku grab na wakaja na wachawi wakuja kutoa kafara.
Mzee anasema nilipodunda area nikachukua mafuta nikaenda nikayamwaga kwa hiyo madhabahu alijenga. Anasema mmoja alibebwa na maji ya hapa. Yaani alienda kumchawi mmoja alienda kuweka mguu kwa maji ya hapa. Anasema mke wake ako na land system gani inaitwa nini? Watu wamezunguka wanasema usijaribu kuchukua ya lai. Kile kilipata wale wachawi kinaweza kukupata. I say tukitii Bwana atatupatia mamlaka, atatupatia uwezo, atatupatia nguvu. Hatutashindana, nguvu ya Bwana itatushindania. Hatutapigana, nguvu ya Bwana itatupigania. Hatutang'ang'ana, nguvu ya Bwana itafungua njia hata mahali hakuna njia. Tembea kwa kutii Mungu. Acha kutembea na ushuhuda. Tulikuwa na washuhudiaji wengi sana, siku hizi hatunaga na wao. Wengine walikuwa kule kwetu nyumbani, kila Jumapili walikuwa wanashuhudiaga, Bwana asifiwe, wokovu wangu sio wa jana wala sio wa juzi, wangu ni wa leo. Walishindwa. Wa leo ulikuja ukafika mahali ukashindikana. Nasemaje watu wa Mungu? Tii Bwana, tembea na nguvu za Bwana, tembea na mamlaka ya Bwana. Bwana atakuondolea vizuizi. Hakutakuwa na delay. Kila delay Bwana ataiondoa. Hakutakuwa na ngome, kwa sababu maandiko yanasema silaha yako ina nguvu hata kuangusha ngome. Wakati unamtii Bwana, you carry a weapon to bring down strongholds. Patia Yesu shangwe na vigelegele. That strongholds, strongholds hazitasimama mahali katika jina la Yesu. Ananena katika anga la roho na mbingu ishuke, ibaki kile kitu nasema. Wiki inaanza, kila atakayejaribu juu ya anga la JCC, Bwana Yesu amfanye mfano ulio hai katika isoko, katika jina la Yesu. Inaachilia neno la mamlaka likakutetea katika biashara yako, likakutetea katika ndoa, likakutetea katika masomo yako. Chochote unafanya, enda ukastawi kama mtende katika jina la Yesu. Obedient. Obedient inatupatia authority. Mtu amemtii Mungu anatembeaga na nguvu ya Mungu, anatembeaga na mamlaka ya Bwana, anatembeaga na ushuhuda wa Mungu. Ushuhuda na tuvio twa kanisa. Eti mimi ni reverend, mimi ni bishop. Hizo vitu viliachiwa kwa wale watu wataki kutembea na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iko juu ya vyeo vyote vya kanisa. Hakuna kitu unaweza uka online na nguvu ya kanisa. Watu wanaharibia wengine maisha. Nasema katika kanisa la JCC, yoyote atajaribu kukuharibia maisha ya kwake yakaharibike katika jina la Yesu. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Whoever should dare you, mkono wa Bwana ukawe kinyume na yeye katika jina la Yesu. Na Mungu aliyemsaidia Joshua katika vita vyake na maadui, akalete mawe yakawapiga maadui. Mzee alituambia jiwe la Mungu alikoseaji, linaelewa kichwa cha Mwisraeli na kichwa ambacho sio cha Mwisraeli. Kwa hivyo lilikuwa linatoka juu. Hata kama Mwisraeli ameshikana na adui, linaepa Mwisraeli, linagonga adui ya Mwisraeli. Nasema katika anga la roho, Bwana Yesu akagonge maadui zako. Naposhalagaya. Kaanza kuishi maisha ya wokovu yenye ushindi. Acha kutembea kama muuza bugoro, utembee kama mwana wa Mungu. Tukikutana una nguvu za Bwana. Tukikutana unaona kesho iliyobarikiwa, maana pembe ya wokovu wako Bwana Yesu ameiinua. Tukikutana binti, umekaa kama shujaa wa Bwana, kwa sababu kesho yako Bwana ameibariki. Una kesho iliyolaaniwa, una kesho iliyobarikiwa. Let us obey God. Let us obey God. Let us obey God. I want us to go to the book of Hebrews. Hebrews. And before Hebrews, can we check Isaiah? Isaiah 119. Isaiah 119. I check Isaiah 119. Alafu tutaenda Hebrews chapter 5 and verse 8. Utakuwa tunaelekea elekea. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Our obedience to God leads us to a good land. Tukitii, ukiona nchi yako haina baraka, Chunguza kutii kwako, utiifu. Utiifu wako. Ndio maana sasa hivi nawaambia watu wa Bwana, sitaki kukuchumbia usupport kazi ya Bwana ama usimame na kazi ya Bwana. Sikiliza moyo wako unakuambia nini. Ukikwambia toa 100,000, tii. Tii. Wachana na hii maisha ya kuzungushwa, si inua mkono, si kuweka katikati, sijui jamani tujazie ifike laki. Hiyo ni vitu vya dini. Wewe ni mwana wa Mungu, unatii, unasikia, unatii. Unasikia, unatii. Unasikia? Tuko na mkutano. Tayari nikisema tuna mkutano, kuna kitu cha kuambia tunataka fedha na kuna kitu cha kuambia toa 5,000. Tii. Sio ngoje mpaka tukugonge gonge malikia wa Kushi. Tukugonge gonge tukwambie vile wewe ni wa maana. Hizo vitu tuliachia watu wengine, sitawasema. Sisi ni watu wa kutii. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee mwanao. Kuna sauti inaongeaga na kila mtu kukiwa na kitu ya chache, kwa sababu hapo ndipo Mungu anataka kukupeleka kwa matunda ya nchi. Lakini watu wa Mungu wengi ni wazuri wakurukishwa ushangilie injili, lakini vile vitu vya kutii tuna maswali mengi navyo. Maswali mengi sana. Maswali mengi sana. Maswali mengi sana. Kutii. Kutii Mungu. Utakula mema nchi. Kutii Mungu. Yumkini kuna mtu hapa amekaliaka kitu yangu. Bwana alimwambiaga zamani, patia pastor hii kitu. Na hujawahi tii. Unajizuia kuingia kwa landi yako. Tuonane baada ya ibada. Mtumishi wa Bwana. Leta kutii karibu na wewe. Tii Bwana. Tii Bwana. Wakati uliopita tulikuwa na mama moja na mama moja kutoka USA. Kutoka USA anaitwa Grace. Alikuwa anatumia kitu kila mwezi. Sikumhubiria, sikumwambia, lakini alisikia kati. Sasa kama una kitu yangu, tafadhali mtu wa Bwana, don't buy anointing water, just obey. Ona mtumishi wa Bwana faragani. Namba yangu ya simu ni 0724. That's Hebrews chapter 5 verses 8. Hiyo nimefanya kupitia kwa sababu kutii. The Bible says, though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered. Japo alikuwa mwana, alijifunza kutii kwa mambo yote aliyopitia. Ni aibu sana unahamishwa kanisa na kusemwa. Here, mpaka ile suffering ya hiyo haiumagi. Ile suffering ni fake kabisa. Maana kama kuna suffering inahesabiki ni fake. Ni suffering ya kusemwa. Fulani alinisema, alinikata wapi? Aliniongezea weupe ama aliniongezea urefu? Alinifanya nini? Nothing has done. Hakuna mtu akili yake ni mbaya kama mtu anayesema watu. Sema habari zako kwa Bwana. Acha Bwana ajue haja zako katika jina la Yesu. I'm ushering you to the process of growth. Obey in your suffering. Don't look for sympathizers. Don't look for 1, 2, 3 wa kukusupport. Hiyo kitu unafanyiwa sio mzuri. Jesus suffered. Unajua kwa nini spirituality yako inadumaa? Kwa sababu you always make sure suffering is your portion. Unaweza itia mtu uje umpikie kwako jogoo ili umuelezee vile kanisa ya JCC na pasita wake wana utaratibu usiofuata protocol. Hii Kimana ina maduka mengi sana hayana biashara. Nenda ufungue JCC. Kabla ya miezi 6 kama hujaitwa na Bwana utakuja kunisalimia shikamoo. Mwisho wa siku jogoo imeliwa, maana ule jamaa naye umemuita. Ukileta self service anapakuaga kwanza mpaka mama anaanza kuimba wimbo.
Hakuna mlafi kama huyu. Yani he takes the big parts of the chicken. Jesus suffered. We need also to suffer and obey God. Kuna sababu ya kupita hapo. Kuna mtu mmoja aliimba, Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini yapitie hayo. Mungu wangu wewe wajua sababu kwa nini niyapitie hayo. Sasa unaimba hivyo na ukianza kuyapitia hujui sababu. Ni Mungu unataka ajue sababu. Elewa the reason why you are going through what you are going through. Job kwa sababu alielewa, alisema Bwana, napita kwa huu moto, najua nikimaliza nitakuwa dhahabu safi. Chochote unapitia ukikimaliza kwa kuvumilia utatokea kama dhahabu safi, hautakuwa mawe tena. Utagraduate kutoka kwa mawe, utakuwa dhahabu. Huduma yako itakuwa dhahabu, maisha yako yatakuwa dhahabu, ndoa yako itakuwa dhahabu. Vumilia katika Bwana kunaleta dhahabu katika maisha ya mtu. Whatsoever you are suffering, suffer in obedience to God. Whatsoever you are suffering, suffer ukimtii. Siku ile utaelewa hiyo. Hakuna sympathizer utawaialika juu ya maisha yako. Utaelewa kile unapitia. Can I tell you something? Hakuna anointing inapatikanaga kwa maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga inakupatiaga nguvu ya imani. Anointing is a result ya kupitia kwa suffering. Job anasema, najua nikimaliza haya napitia natokea kama dhahabu. And for sure, Job alipomaliza akutokea tena kawaida, alitokea kama dhahabu iliyo safi. In the name of Jesus Christ, obey God. Timothy, 2 Timothy 2:3. 2 Timothy 2:3. Tutaangalia mambo haya mawili yamebaki, alafu tutaomba. So always be ready to suffer and obey God. Never suffer na urukeruke huku mtaani. You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Kama askari mwema wa Yesu, stahimili mabaya. Translation ya Kiswahili inasema stahimili mabaya kama askari mzuri. Maaskari wote wa JCC wazuri waga wanastahimili mabaya, waga wanatendewa vitu visivyo vizuri na wananyamaza, wanakaa mbele za uwepo wa Bwana. Wako wanatukanwa na hawarudishi kutukana, waga wanadhulumiwa na hawarudishi kwa dhuluma. Wapo wanatendewa mabaya na hawatendi mabaya, kwa sababu they are good soldiers. A good soldier of Jesus Christ will always endure hardship. A good soldier of Jesus Christ will always endure hardship. Ninakuona vile ambavyo uko na uso kama wa Kaini, kwa vile ambavyo nataka kutuambia matatizo ile uko nayo kwa ndoa. Mama, una tatizo lolote kwa ndoa yako? Uliza wa mama wengine wako hapo, unawaambia inua, inua. Wewe. Waulize tu, waulize. Waulize. Tulikuwa na chairlady moja wa Taveta. Bwana yake alikuwa anamlalisha kwa choo. Na on top of that alikuwa analalaga na binti ya ule mkubwa. Lack of obedience and the power of God, the grace of God in our life. Tujaribu tudogo tudogo, tunadumisha imani yetu mpaka inazama. Ndugu, nilishika bwana wangu na simu ya I love you. Uliza mama mwingine hapa, enda wakilishe. Na ninaongea kwanza na viongozi wa mama, enda wakilishe, wakupatie historia yale mambo wanapitia.
Tusihubiri vitu tusivyovijua. Kama maaskari wazuri wa Yesu, tustahimili mabaya. Hata kile unapitia, stahimili. Stahimili mabaya. Kuja kwa ibada kwa kustahimili mabaya. Ishi kwa kustahimili mabaya. There are some women in this church I salute. Na Mungu awape neema. Na Mungu ziwasaidie. Kunaendwa mbinguni kwa machozi ya damu. Kuna waliokatwa na misumeno, kuna wamama hapo vile vitu wanafanyiwa kwao nyumbani. Heri kukatwa na msumeno ukafa. Lakini wamestahimili mabaya. Wamestahimili mabaya, wanaendelea. Hawajawahi choka. Wanaendelea. Kila siku wana mpango na Yesu. Maana wameamua kustahimili mabaya. Hakuna neno la faraja unaweza waambia watu wakafarijika, isipokuwa baba yao awaonee faraja katika jina la Yesu. So before you cry, useme eti una shida. Uliza watu wenye shida. Uliza watu wenye shida. Wako hapa hapa katikati yetu. Wako hapa. Before you will make you chairman ya wazee, uliza kwanza shida zile wazee wako nazo, kwa sababu that's are the people you are going to lead. I was about to read another scripture inasema, a leader must be patient. He must be patient with people. Kuwavumilia, sio kuwaokoa na kuwachonga wawe malaika. Wana watu wanahitaji kuvumiliwa sana katika neema ya Bwana. Therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. We are enduring in the name of Jesus Christ. Tunaenda kushinda kwa utukufu wa Bwana. Tunaenda kupanuka kwa wema wa Bwana. Tunaenda kustahimili mambo yote. Atalaposhalagai. 24:13, the book of Matthew. And that's where we are going to get our message today. Tutaifungia hapo so that we can at least give our offering and leave to join our brothers in baptism. But he who endures to the end shall be saved. Kungojea Yesu kunahitaji uvumilivu. Kungojea. Utii ni ndugu mapacha wa uvumilivu. Na tutaweza kucover now the topic about endurance. But I remember one time tulikuwa hapa Morning Glory na tulikuwa na siku ya mkesha wa vijana. Na ule ndugu alipeana sermon siku hiyo, aliambia vijana wawe na roho ya endurance. Kwa sababu mtu ambaye anaga endurance, he is always a beginner. Ukikosa roho ya endurance, utakuwa mtu wa kuanza kila wakati. Ukitaka kuendelea kuwa mtu wa kustahimili, endurance. Unaweza enda soko moja ukaanza biashara karibu 10, ile ya 11 ukawa umezeeka na umeishia kuwa una chochote. Na zile zote uliacha, wale walikuja kujiunga na hizo biashara walienda wakafanikiwa. You need endurance. Mambo hayakuwaji haraka haraka vile unavyotaka. Hata naongea na wale watu waliokoka juzi kwa mikutano yetu. Kuokoka ili kuzae matunda kunahitaji uvumilivu. Unahitaji kujipatia muda. Hakuna mbegu hii dunia nimewahi soma inaoteshagwa leo na inazaa leo. Kila mbegu, hata utango wa Jona au kuzaa matunda, ulifanya kuota ukamfunika kichwa. But it was by the power and the miracle of God. Nasema kila mbegu inayooteshwa lazima ipewe wakati ili iweze kukua, ili iweze kuzaa, ili iweze kukupatia baraka. So usiokoke leo na unataka leo leo, leo leo uwe kitu fulani, leo leo hii ubarikiwe na gari. Ukiokoka, patia mbegu ya neno la Bwana nafasi. Endelea kuvumilia katika Bwana. Kama ulikuwa unakunywa pombe, usiende kwenye vilabu vya pombe tena. Ukitoka kazini kuja straight kanisani. Muombe Mungu baba yako.
Akupatie kustahimili katika mambo yote, kwa sababu maandiko yanasema atakayevumilia ndiye atakayeokoka. Hatuwezi okoka bila kuvumilia kitu. What you are going through, have endurance. Kuwa na ustahimili. Kuwa na ustahimili. Kuna kawimbo nilikuwa nakasikia zamani. Kila kikukosea, kalamu umeshika, kitabu umejaza, makosa aliyofanya, mbona hujaandika mema aliyofanya? Msamehe mwenzio, usiwe ushirika, ushinde ubaya kwa wema, ijapo kukwaza, wewe msamehe. Kumbuka vile Mungu anavyokuvumilia, msamehe mumewe, usiwe ushirika. Samehe mke wako, usiwe ushirika. Kumbuka vile amekuvumilia. Kila mtu hapa aliyooa tunavumiliana. Kwanza vile unakoroma usiku, mwenzako amekuvumilia yake yote. Endurance. Ndoa nyingi saa hizi inavunjika vunjika kwa sababu watu hawataki kuvumiliana. You want to marry an angel. Mr. Right must be an angel. Mr. She left is an angel. Ndoa must be accompanied by the spirit of endurance. Ukiona ndoa imefikisha miaka 5. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Kiara. Kiara alikuwa anakuja tukichonga mawe na kibuyu ya uji. Akifika ananiambia, Luka, kimeweka tabiono. Usundu wene kibikite na taproot. Anasema hii uji haiwezi pikwa na mwanamke ana taproot. By the time mke wako awe na taproot, anaweza amka akakupikia uji. Anaweza amka akakufanyia. Mumevumiliana. Imani hii tuko nayo inahitaji uvumilivu, inahitaji ustahimilivu. Utakutana na vitu vingi. Mwanaume utakutana na wanawake wengi, mama utakutana na wanaume wengi wengi wazuri kuliko bwana wako mara 100. Yaani ukiangalia bwana wako unamkosa kwa vile umeona kitu kingine handsome, na chenyewe kinakuuliza ndio uolewe na hichi kitu, ulikuwa umekosa nini? Ya. Na uelewe ni wewe umekaliwa na mtu anauliza mwenzako ndio uolewe na hichi kitu, ulikosa nini? Inahitaji kuvumilia, kupenda hicho kitu ulichopenda. Inahitaji uvumilivu, inahitaji uvumilivu, inahitaji uvumilivu. Mutua nampenda Bishop Mutua, ni mzee muasi. Alisemaga hata mimi katika uzee wangu kuna tusichana tunapitaga tumejipaka mafuta. Ngeuo mwi we. Ninga kate wa kitai. Sema tunavumilia. Hatushindi kwa sababu tunashinda. Usidanganywe na mtu. Tunavumilia katika Bwana ili tumngojee Yesu. Tunavumilia. Mama, usidanganye hapa eti bwana wako umemtuliza. Hajatulia, ametulizwa. Huyu Yesu aliyeweka kiatu hapo akatoa. Tena mundu muthuku muno. Tunavumilia katika Bwana, tunavumilia. Tunavumilia tumngojee Bwana. Tunavumilia tupate baraka za Bwana. Tunavumilia tuendelee kuongezeka katika Bwana. Tunavumilia. Vumilia mtu wa Bwana. Na Yakobo anasema, tazama vile mkulima uvumilia mazao yake yapate mvua ya kwanza mpaka mvua ya mwisho. Hata nyinyi watu wa Mungu vumilieni, maana kuja kwa Bwana kuko Karibu. Namaliza kukuambia hivi, mtu wa Bwana, vumilia. Najua kuna secretary anakutaka, vumilia. Najua kuna mtu sasa kwa WhatsApp yako ndio kila saa unakaa hivi. Umeangalia mbinguni na unafanya mambo mabaya. Yaani simu ni kitu mbaya. Umelala umeangalia mbinguni na unafanya vitu vibaya. Vumilia. Vumilia, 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 vumilia. Vumilia hewe ndugu yangu, ana sana ta. Vumilia. Vumilia. Ulioa vibaya, vumilia. Hakuna shida hainaga expiry date. Hakuna shida hautawaitoka. The Bible says kila jaribu Bwana atakuwekea mlango wa kutokea. Na ni mwaka huu kuna watu watatokea the other side, wamemalizana na hali yao, wanaingia to the crown of glory, the crown. Patia yetu shangwe na vigelegele, sema the crown, the crown of glory. Tukivumilia mpaka mwisho tunaokoka, tunabarikiwa, tunainuliwa to another level. Asema tuvumilie watoto wa Bwana, tusianguke anguke kila mwaka, tusiache neema kila mwezi, tusiache neema kila wiki, tuvumilie katika Bwana. Na kuombea ukitoka katika ibada hii, neema ya Bwana ikujae, neema ya Bwana ikusaidie kuvumilia, neema ya Bwana ikusaidie kushinda hicho kitu kinakusukuma, kushinda hicho kitu kinakuotea. Bwana akuwezeshe kwa jina la Yesu. Bwana akupe kustahimili leo. Yaani utoke mahali hapo umebeba soko msoba, unaenda kuvumilia vile vitu vimekuwa vikikuharibia growth, unaenda kuvimaliza nguvu kwa kuvumilia katika jina la Yesu. They endured. Ndugu zetu waliotangulia, they endured. Ili nasema wengine hawakuwa na makao, they endured. Wengine hawakuwa na nguo, they endured. Wengine waliuawa, they endured. Wengine they suffered persecution, they endured. Mtu kama Paulo amepigwa viboko 40 kasoro moja mara tatu. Sema 40 times 3, that's 120. He endured. Alifungwa vifungo, he endured. Alilala baharini, he endured. Alipigwa na mawe akafa akafufuka, he endured. Nasema JCC jae wa mama wa kuendure hardship so that they may be crowned, the crown of glory. That crown is coming to you in the name of Jesus Christ. The crown of glory. Ukiangalia kuna kamsichana kanaitakwa nani? Kimuchumba ama kanaitakwa nani? Chepcheteng. Chepcheteng anakimbiaga 5,000 meters, 10,000 meters. Mpaka usikie bendera ya kwenu imeinuliwa kwa World Athletic Race, uelewe umeendua mambo mengi. Umeamka asubuhi wakati watu wamelala, wewe uko dhaifu. Uko dhaifu. Can I tell you something? Watu wote ambao hawazagi endua hawavunagi chochote. Inasema mtu mvivu uoteshaka wakati watu wameshaotesha, kwa sababu wakati wa kuotesha kulikuwa na baridi. Kwa hivyo yeye hakwenda kuotesha. Akija kuotesha mvua imekatika. Endurance brings growth. Endurance brings growth. Stahimili. Kale kama msichana sasa kana kukongea 10,000 meters, 5,000 meters, world record. Kama msichana kembamba, huwezi kataka kwa mambo mengine, lakini kwa ajili ya ushindi, mpendwa, kana generate a lot of dollars. Kanaweza kuja hapa katupange wote na bado kabaki na change kwa sababu ya endurance. Kukimbia sio starehe. Huwezi kuwa unakimbia 10,000 meters unaenda kusalimia watu mambo mambo, hiyo hakunaga. Wakati wa kushindana, you make yourself serious. Wakati wa kutafuta Bwana, wakati unapitia magumu, kuwa serious katika Bwana. Hata wewe kuwa serious, maana yake unataka Shinda jaribu lako sio sawa na la Joshua. Lako linahitaji 2 hours in prayer. Usianze kufuata Joshua lake la 30 minutes in prayer. Endelea mbele katika jina la Yesu. Unaelewa, Yesu alikuwa na wanafunzi, alikuwa anawaacha, anaenda mahali pa kutupa jiwe, maana jaribu lake lilihitaji maombi ya masaa mengi. Nasema katika jina la Yesu, usifuatane na watu ambao wana maisha madhaifu marahisi. Enda umbali wa mbele, maana maisha yako yanahitaji crown kubwa, and you will receive it. Utaipokea katika jina la Yesu. Maana Yesu awabariki. Next week but one tutaenda Usupuko kuhubiri habari za Yesu. So watu waongezeke kwa maombi, tusiongezeke kwa ushabiki, tuongezeke kwa maombi. Ongezeke kwa maombi. Tuanze kudai usupuko kwa Yesu, na Yesu atafanya mambo makuu. I want us to be on our feet as I pray. As I pray.